Topic itakuwa ni kama kuhama ama kuhami. Yesu Kristo ametuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuhamishwa ama kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Kuhamishwa ama kuhama katika ufalme wa giza kwenda ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo alituhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma maandiko kutoka Wakolosai 1:13. Wakolosai 13. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kufungua kufika mbele yangu tuwe pamoja. Wakolosai kifungu cha kwanza mstari wa 13 tutasoma mpaka 19. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikawa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Acha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru Mungu ukaweze kutuonekania wakati tunaposikiliza ile neno. Wacha Roho wako Mungu akatuhudumie zaidi Bwana, ili tukaweze kujua zaidi kwa neno lako Bwana Yesu Kristo. Jehova, ninaomba ukaweze kutumia kama chombo Mungu ishe mbinguni. Ninaomba neema yako ikatembee sasa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uweza wako katika jina la Yesu, ukaweze kutembea na kunena neno lako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pale katika topic yetu ama kichwa cha neno ni hatua za kuhama ama kuhamishwa kutoka ufalme wa giza kwenda katika ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika ufalme wa Yesu Kristo ama kwenda ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwenda ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua za kuhama. Bwana Yesu alituhamisha. Mahali tumesoma verse hapo verse 13 inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia Mungu akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Akatuhamisha kutoka ufalme Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa watumwa, tulikuwa watu wa kuteswa, tulikuwa watu hatujui mahali tuko. Pengine ukiwa hujaokoka ulikuwa mtu hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unafanya mambo mengi hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema Kristo Yesu alituhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia msalabani alipoangikwa pale, alikuja na akatufia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukawa tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukahamishwa kutoka ufalme wa giza tukaletwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alitutoa katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona kanuni tatu za kuhamia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni tatu za kuhamia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapohama katika ufalme wa giza, ndiposa tukaweze kuja katika ufalme wa Kristo, tunastahili kuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni njia gani zitatumika pale? Tutakaa vipi kama Wakristo ili tukaweze kushinda haya majaribu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni tatu za kuhamia katika ufalme wa mbinguni. Ya kwanza ni kuaga ama kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuaga ama kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unapohama mahali, Bwana Yesu asifiwe, unahaga wale ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapohama ndipo uende mahali fulani, huwa unahaga. Bwana Yesu asifiwe. Unahaga, unaacha wale ulikuwa na wao. Unawaambia sasa mimi naenda mahali fulani na kwa sasa hivi hatutakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hatutakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni tatu za kuhama katika ufalme wa giza. Ya kwanza ni kuaga ama kuhama. Vile unapohama katika pale ama kuacha, Bwana Yesu asifiwe. Ukiaga watu uache pale, kuna vile njia maneno yale unatumia ndio ukaweze kuenda katika mahali pengine unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unahasha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huwezi kuhama katika ufalme wa giza na ukuje katika ufalme wa mbinguni na ukaishi maisha yale ulikuwa unaishi mahali pale ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka kule na uje na vitu ulikuwa unatumia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka kuwa katika ufalme wa giza na unapohamishwa na Yesu Kristo uhame na zile vitu zako ulikuwa umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uashe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uage. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zako unawasha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mlevi kwa mfano na ulikuwa unalewa sana na imefika mahali umeombewa, umesema hapa nimefika sasa nahitaji kuokoka, na unachukua hatua ya kuhama ukakuwa katika ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unahaga wale marafiki ulikuwa nao. Marafiki zako mlikuwa wanakuona pale ukienda kulewa na wao, unawasha vitu zote ulikuwa unatumia kule kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Unawasha kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana Yesu alituhamisha, na huwezi kuhama kwa ufalme wa giza na ukaishi upande wa Yesu Kristo na mambo ulikuwa nayo. Kwa hivyo kitu cha kwanza, unapohamishwa na Yesu kutoka ufalme wa giza kuja katika ufalme wa mbinguni ama ufalme wa Yesu Kristo, ni kuaga na uashe. Bwana Yesu asifiwe. Uage marafiki zako ulikuwa na wao, uache vitu ulikuwa unafanya, useme kama nilikuwa na vikao na watu wa masengenyo kwa mfano. Saa ingine kuna watu wanapenda sana eti watu wakienda kazini wao hataenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana kwa wamama, lakini nilisikia hata kuna wazee huwa wako na hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza masengenyo, yani time ikifika saa 8 ama saa 9, mkitoka pale nje mnaanza tu kuongea. Unaonanga fulani vile anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kuacha vikao fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuacha ndiposa ukaweze kuishi maisha matakatifu. Unapohamishwa na Yesu kutoka ufalme wa giza ukaishi ufalme wa mbinguni, acha marafiki zako, vikao ukasiache, acha wakakuite mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Toka kazi, ingia kwako, fanya kazi zako, lakini wewe acha mambo ulikuwa nayo, acha vikao vya masengenyo, acha mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukaweze kuendelea katika ufalme wa mbinguni.
Tuko namba 2. Namba 2 ni kuendelea na mambo kama Bwana Yesu asifiwe. Nini muhimu Mungu anahitaji uame nacho pale? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini muhimu Mungu anahitaji ukahame nacho kutoka ule ufalme wa giza? Ni nini muhimu Mungu anahitaji ukahame nacho kutoka pale ufalme wa giza? Mungu anakuhitaji wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulikuwa pale, zile zote ulikuwa nazo, kama ni marafiki acha kule. Marafiki wa giza Mungu hahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vitu ulikuwa unatumia kule za dhahabu nini nini, Mungu hahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji uame, uache huko na uame peke yako vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuja katika ufalme wa mbinguni, Mungu atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa na zingine za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana shetani vitu vyake huwa ni vya kutesa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vikao hizo unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapohama katika ufalme, uhamia katika ufalme wa mbinguni, Mungu anakuhitaji wewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usibebe virago. Bwana Yesu asifiwe. Takataka yote ulikuwa nayo ya kuzimu, mausherati, masengenyo, kila kitu, ulevi, Mungu anahitaji ukaacha katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoingia katika ule ufalme wa mbinguni, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni fedha atakupea nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni nini, kwa maana ufalme wa mbinguni kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupea kila kitu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hatua ya pili. Ama vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji chochote katika ufalme wa giza. Acha huko. Na utakapohamia ufalme wa mbinguni, kwa maana Yesu yuko pamoja nawe, atakupea chochote utakacho. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa mengi zaidi. Katika ufalme wa mbinguni kuna kila kitu. Utapewa fedha, si za mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamebarikiwa katika ufalme wa giza, wengine wanachukuanga mashetani. Kuna wengine wa kwetu walikuwa na duka kubwa sana, gari zilikuwa tatu. Lakini wacha nikwambie, huyo mama alikuwa anateseka usiku. Usiku wale mashetani wanambeba, wanampeleka mahali juu mlimani, wanaenda kumtesa pale. Huo usiku ukiisha, yule mama ameteseka ile mbaya. Unaona? Kwa hivyo unapohama katika huu ufalme wa giza, acha kila kitu. Acha kila kitu. Na kitu kingine, ukija katika huu ufalme wa mbinguni, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Tubu kwanza. Utubu. Ndiposa Mungu akaweze kuchukua moyo wako na kuwekeza vile anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tubu, tubu kabisa, tubu. Ndiposa Mungu akakusamehe. Ndiposa Mungu akakuchukua kuwa upya. Ndiposa ukahame katika ufalme wa giza ukawe mpya. Tubu, anza kutubu. Kwa vile umeingia katika ufalme wa mbinguni, umeacha zile ulikuwa nazo, sasa unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu Mungu atachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ataenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa hata mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi 4:7, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema heri waliosamehewa makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukija katika huu ufalme wa mbinguni, kitu cha kwanza unatubu. Unamwambia Mungu, nisamehe makosa yangu. Zile zote niliyotenda nikiwa katika ufalme wa giza, nilikuwa sijui. Kwa hivyo Mungu, ninaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu ataweza kukuchukua na kukuweka mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wale wengine nao ule ufalme wa giza usiweze kukufikia. Sababu wakati umehama kule na umeingia katika ufalme wa mbingu, watakuwa wanakufuatafuata. Watakuwa wanajaribu vile watakupata, waone kama utaingia kwa vikao zao, kama utarudi kule. Kama ni fedha ulikuwa nazo, mlikuwa mnacheza chama na wao, watatafuta njia ya kukupata. Lakini kwa vile ulitubu na Samehewa dhambi, na ukitubu Mungu anakuchukua na anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule ufalme wa giza utakuwa na uwezo wa kutumia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapohamia katika ule ufalme wa mbinguni, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Utubu, na ukitubu Mungu ataenda kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tusome Warumi 7, Warumi 4 mstari wa 7. Ukifika mbele yangu unaweza nisomea. Warumi 4 mstari wa 7. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapohamia katika ule ufalme wa mbinguni, kitu cha kwanza unatubu, ndiposa ukaweze kuishi mahali pale, kwa maana umetubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau tuko pale pale, hatua za kuhama ama kuhamia kutoka ufalme wa giza kwenda katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema hatua ya kwanza ni kuaga ama kuacha. Unaacha kila kitu ulicho nacho, unaacha marafiki zako ulikuwa nao, kila kitu ulikuwa nacho unaacha pale. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya pili ni nini muhimu Mungu anahitaji uame nacho? Tukasema ni wewe peke yake. Mungu anahitaji vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija pale vile ulivyo, Mungu atakutumia na atakubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya tatu tukasema ukaweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu. Ukihama vile ulivyo, njoo tubu, ndiposa Mungu akakusamehe. Kwa maana katika ule ufalme wa giza ni mengi umefanya, ni mengi umefanya, umefanya mengi. Kwa hivyo ukitubu, huu ufalme wa mbinguni utaweza kuishi na maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4 tuko na sasa umehama kutoka ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na umehamia pale, ushaacha mambo ulikuwa nayo katika ufalme wa giza. Sasa uko ufalme wa mbinguni. Na katika ule ufalme wa mbinguni umetubu, umesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Heri waliosamehewa dhambi. Umesamehewa dhambi. Sasa unaanza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kanuni mpya sasa ya kuishi katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na namba 4 ni jifunze kanuni mpya ya kuishi katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana sasa ushakuwa mteule wa Mungu, ushahama, ushatubu, umeachana na marafiki. Sasa nahitaji ukajifunze maandiko katika kitabu cha jifunze kanuni mpya ama tamaduni mpya za kuishi katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji ukasikilize kwa makini, sababu naelekea kumalizia. Kwa hivyo unajifunza kanuni mpya ya kuishi katika ule ufalme wa mbinguni. Kanuni mpya ya kwanza ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika namba 3. Namba 3 ilikuwa ni jifunze kanuni mpya ya kuishi katika ufalme wa mbinguni. Na katika kuishi ule ufalme wa mbinguni kuna he, hiyo utaita he. He ni kuomba. Kuna sasa katika ule ufalme wa mbinguni kuna kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba ndiposa ukaweze kushinda ama ukaweze kuishi katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Worship. Huwa una worship peke yako. Una worship, unaimbia Mungu. Ndiposa ule moyo wako ukafunze kanuni za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa umetoka katika ufalme wa giza na huwezi kuishi katika ufalme wa mbinguni bila kuwa na zile vitu za kukusaidia kule katika ufalme wa mbinguni. Tumesema he ni kuomba, B ni kuworship. Bwana Yesu asifiwe. Ya C Ni kusoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusoma maandiko, unasoma maandiko, kwa maana katika ule ufalme wa mbinguni unahitaji neno la Mungu ndiposa ukaweze kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji maombi ili ukaweze kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, na katika kule kuomba unaweza tafuta sasa marafiki wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama intercessor kwa mfano, unaenda kama uko katika kikundi cha praise and worship, unaeleza wenzako, ninaomba mkaniwezeshe, mkaniombee ndio nikaweze katika hii safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na marafiki sasa, anza kutengeneza marafiki wa kukusaidia kupigana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nataka ujue ya kwamba wakati umehama katika ufalme wa giza, wanapita na wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuachilia kamwe, watakuwa wanakutafuta zaidi. Mara unaweza toka hapo unaenda unapata kitu imetendeka hata ulikuwa hujapanga. Bwana Yesu asifiwe. Mara unapata mtoto ni mgonjwa na ulikuwa hujapanga hiyo mambo ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajifundisha kuomba na unatafuta marafiki katika ule ufalme wa mbinguni, kwa maana wale wa ufalme wa giza uliwaacha kule na sasa uko ustahili kurudi tena katika ufalme wa mbinguni. Tafuta marafiki zako wa kukusaidia maombi. Tafuta marafiki zako wa kuishi na wao, ndiposa ukaweze kushinda yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unatafuta dada mmoja, kama wewe ni dada, kama wewe ni kijana, ama wewe ni baba, ona mwenzako, kuwa na watu wako wa kusimama na wewe katika ufalme huu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna mahali unaweza fika unasema, amen, hapo nimefika sasa, hizo vita zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nao ulimwengu wa giza uko mbioni. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuachilia. Usiku saa ile umelala na umesahau kuomba, wanateka vitu zao katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuweka, wanaweka mpaka kule kanisani, unaomba, wanazuia vile utakuja uamuke usikie, ai hapana, leo sijui kama nitaweza kwenda hiyo kanisani leo, sijui kama nitaweza kuenda maombi. Kwa hivyo saa ile umesikia uwezi, unaambia mwenzako, hello, naomba tu nikumbuke kwa maombi nipate nguvu, sina nguvu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapohamia katika ufalme wa mbinguni, lazima ukatafute kanuni mpya za kuishi pale, ndiposa shetani ako mbioni na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama uko katika ufalme wa mbinguni umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hujafaulu dadangu, hujafaulu ndugu yangu. Sasa ndipo shetani anapita zaidi na wewe, kwa maana anapigana na wewe vile utaweza kurudi kule katika ufalme wa giza, kwa maana uliacha mambo yake, anasema ni kujifanya tu, wacha nimwache tu huyo mwaka, wacha niangalie tu, si atarudi. Sasa huko ako mbioni, ako mbioni, anajaribu kukamata anga zako. Wakati umeomba ili ukafanikiwe, wakati umeomba ili ukapate pesa, naye anaenda anakamata pale, anafunga vizuri usiku wa shawa. Unasema hakuna mahali anaenda. Ukiamka asubuhi umechoka, hata huwezi kwenda mahali. Ule mwili wasikia tu kama umesukuma sukuma. Unaona? Kwa hivyo kanuni mpya za ufalme wa mbinguni ni lazima zikawe na uzingatie. Hiyo kanuni ya kwanza ni kuomba, kanuni ya pili ni kuimba. Unaimba, ukiimba, ukiimba, ukiimba ule moyo wako pia unajirahisisha vile utaomba na Mungu anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kazi katika hiyo kanuni ya mbinguni, tafuta jambo ukaweze kufanya. Tunaona wale watu walikuwa na talanta na mmoja akaenda akafisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta talanta yako uweze kuitumia, iwe ni ya uimbaji, iwe ni ya kuhubiri. Usije katika ufalme wa mbinguni na ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Usije katika ufalme wa mbinguni na ukose kutumikia Mungu, kwa maana kule kwa giza ulikuwa unafanya vituko kule, kuna vile vitu ulikuwa unafanya. Kwa hivyo katika ufalme wa mbinguni fanya jambo. Kama ni kuimba, imbia Mungu zaidi. Kama ni kuomba, omba sana. Ombea wenzako, enda tafuta watu wanahitaji maombi. Hey, unahitaji nini? Hii wiki nitakuwa nikiomba. Dada, unahitaji nini ufanikiwe? Hii wiki nitakuwa kwa maombi. Nitafasti siku 3. Na sitaki kupeana haja yangu peke yangu. Nahitaji nikiomba nikumbuke hata na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu naye hatakusindishia. Utakuwa na nguvu ya kuishi katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na utarudi tena Soma neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaone Acts chapter 16:25. Watu walikuwa wanaomba. Tuone katika hiyo kanuni ya mbinguni, ukiwa unaomba ni nini zinatendeka kwako. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 16:25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona katika ufalme wa mbinguni vile Mungu anatenda miujiza. Kama utakuwa ukiomba na kuimba, mambo makubwa yatakunjia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walikuwa wanaomba na walikuwa wamefungwa gerezani, kwa vile wao ni watumishi wa Mungu, kwa vile wao wako katika ufalme wa mbinguni, na wale maadui hawahitaji wakiendelea. Walipofungwa pale gerezani hawakulala. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatuma maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wakashangaa. Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa mbinguni, huwa ukiomba, huwa ukiimba, vile Mungu alipotendea Paulo na Sila, pia kwako itakutendekea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu Acts 12:3 verse 8, tutaona wengine, tutaona mwingine. Matendo ya Mitume 12:3. Matendo ya Mitume 12 verse 8. Acha tusome verse 8 peke yake. Wakati wako utaenda usome hicho kifungu na utabarikiwa. Verse 8 inasema, malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe. Huyo pia ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokuwa akiomba wakati alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yakatendeka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na akatumua malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika ule ufalme wa mbinguni, kama utakuwa ukimuomba Mungu, mambo yatakutendekea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuma malaika kwa shida ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo huwa unaomba, huwa ukisoma maandiko, amini huyu Mungu naye ataenda kutuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Atatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na utashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Atatuma malaika, amini, na Mungu ataenda kukutendea. Katika ufalme wa mbinguni, soma maandiko. Hiyo ni sina ndio ya mwisho. Soma neno. Bwana Yesu asifiwe. Na usisome kwa mchezo, kwa maana shetani atakutokezea na njia moja ama tatu, akujaribu, akuulize unajifanya unajua hii na hii na hujui nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakuwa na nguvu ya kumwambia maandiko ya Mungu katika kitabu fulani, fungu fulani inasema hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo soma neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika ufalme wa mbinguni, soma neno. Jifundishe kusoma neno. Soma Biblia. Endelea kusoma, hata tafuta wakati wako, hata kama ni usikose kwa siku, hata kama ni lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatusaidia, kwa maana tunaendaga mbio kwa mambo yetu, tunasahau neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu akafundishe kila mmoja kutafuta nafasi, hata kama ni nusu saa. Chukua hatua, soma vifungu viwili na Mungu atakubariki na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utaweza kushinda majaribu katika ufalme wa mbinguni, kwa maana usiposoma ile neno Kristo. Luka Mtakatifu 4:3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu Kristo alipata majaribu kwa shetani, si kwetu ni sahihi? Kwa hivyo inahitaji tukaweze kuomba, kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona alipomjaribu alikuja wakati wake wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona anajifanya anaomba sana, wacha nione. Sasa hii ako na 40 days na chakula. Kwa hivyo wacha nikaweze kuona. Nitaenda kumwambia kama yeye ana nguvu sana afanye ile jiwe ikaweze kuwa mkate. Na shetani akamtokezea Yesu na akamjaribu. Kwa hivyo ninaomba tukaweze kutafuta wakati na tukasome neno, ndiposa tukaweze kushinda katika ufalme wa mbinguni na tukaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati tumepata ile hatua ya kuhama katika ufalme wa giza kuja katika ufalme wa mbinguni, shetani yuko mbioni nasi. Kwa hivyo usisahau kuwa unaomba. Nimekwambia tafuta marafiki wa kukuombea. Wakati ule umeamka umesikia hapa siwezi, omba na rafiki yako, omba na pasta wako, omba na ndugu yako, omba na ndugu yako katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupa kushinda katika huu ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno na Mungu ataenda kukushindania. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda sana. Nashukuru Mungu kwa mahali ambapo tumefika. Nahitaji ukaweze kunisaidia ule wimbo wa Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, kosa naye baba akaendelea hapo pengine. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka,
May be seated a bit.
Weza keti muda.
Well, that song reminds me when I was a young man.
Hiyo nyimbo inanikumbusha nikiwa kijana
When I was leading praise and worship.
akiwa anaongoza kikundi cha kuabudu.
That is the song you used to sing.
Hiyo ndiyo nyimbo walikuwa wakiimba.
Very exciting.
Nafurahisha
When you are taken to those down the lane of those memories.
unapopelekwa hizo siku.
Let me comment something about being translated, then we close the service.
Wacha nizungumzia kuhusu kuhamishwa, alafu nimalizie ibada.
The Bible says you have been translated.
Biblia inasema mmehamishwa.
Can you project for me the book of Ephesians chapter 2 verses 2?
Waefeso 2 mstari wa 2.
We have been translated from the kingdom of darkness.
Tumehamishwa kutoka kwa ufalme wa giza.
This is where we used to live,
Hapa ndipo tulipokuwa tunaishi
where we walked according to the course of this world,
wakati tulitembea kulingana na ulimwengu
and according to the prince of the power of the air.
na kulingana na mtawala wa anga.
There are two things I want to look at here.
Kuna mambo mawili nataka tuangalie hapa:
Walking according to the course of this world.
kutembea kulingana na kanuni za huu ulimwengu,
Doing what the systems of this world do.
kufanya kama vile mfumo wa ulimwengu unavyofanya.
You know, there is a saying
Najua kuna msemo
that is killing many people.
ambao unaua watu wengi.
That is what everybody is doing.
Hiyo ndio kila mtu anafanya.
That's how everybody is dressing.
Hivyo ndivyo kila mtu anavaa.
That's how everybody is giving.
Hivyo ndivyo kila mtu anafanya mambo.
That is according to the systems of the world,
Hiyo ni kulingana na mfumo wa ulimwengu,
where the devil reigns,
mahali ambapo shetani anatawala.
using three things.
Kutumia mambo matatu.
Number one, devil uses ignorance.
La kwanza, shetani hutumia ukosefu wa ufahamu.
Number two, devil uses blindness.
La pili, anatumia kiburi.
And number three, devil uses sin.
La tatu, anatumia dhambi.
Those three things have made people slaves in that kingdom.
Hayo mambo matatu yamefanya watu wafungwa katika huu ulimwengu.
If you can't see, you can't see.
Kama huwezi ona, huwezi ona.
Sin is always potent and it is sweet.
Dhambi inawekwa kana kwamba kuonekana ikiwa nzuri sana
All the time.
kila wakati.
Devil quotes sin
Shetani anaifunika dhambi
and it is always sweet.
na inakaa kuwa tamu,
And that's how he has enslaved so many people.
na hivyo ndivyo amefunga watu wengi.
Ignorance is where devil thrives.
Mahali ambapo hapana maarifa ndipo shetani hutawala.
That's why we say the kingdom of God is the kingdom of knowledge.
Ndio maana tulisema ufalme wa Mungu ni ufalme wa maarifa.
It's a kingdom that is governed, directed, and controlled by knowledge.
Ni ufalme ambao unaongozwa na kutawaliwa na maarifa.
You need to be knowing some things.
Lazima uwe unajua mambo mengine,
And that's the only thing that will make difference in your life.
na hayo ndio yataleta utofauti maishani mwako.
To be translated, God had to use his own power.
Kuhamishwa, lazima Mungu angetumia nguvu zake.
There is nobody who can save you from the hands of the devil.
Hakuna mtu anaweza kuokoa kutokana na mikono ya shetani.
It's only God himself.
Ni Mungu yeye peke yake.
There are many people who don't recognize this miracle of being born again.
Kuna watu ambao hawatambui huu muujiza wa kuwa mwenye wokovu.
You are removed from one government to another government.
Umeondolewa kutoka ufalme mwingine ukawekwa kwa ufalme mwingine.
To be born again is not coming here in the front.
Kuokoka si kuja hapa mbele.
and cry a bit.
na kulia kwa muda,
Then you say, I'm born again.
alafu unasema nimeokoka.
Salvation is a miracle.
Wokovu ni muujiza,
It's an encounter with the Supreme Being.
ni kukutana na kiumbe cha iliyo juu zaidi.
Let me ask you that question, but please don't answer.
Acha nikuulize hii swali lakini usinijibu.
How many can remember the day they got born again?
Wangapi wanaweza kumbuka ile siku waliokoka?
Not necessarily the date.
Unaweza kuwa ukumbuki tarehe hasa, unakumbuka hiyo mahali.
You remember that event. If you don't remember that event,
Kama haukumbuki hiyo siku,
I guarantee you,
nakuhakikishia
99.9% you have never been born again.
99.9% haujaokoka.
You need to come here, I pray for you now.
Unahitaji kuja hapa mtumishi kuombea.
If you don't remember
Kama haukumbuki
the event,
hiyo mahali,
that encounter,
hiyo kukutana,
most likely you are a good member of a church.
ile muhimu sana, wewe ni mshirika wa kanisa.
Maybe you are a good member of LTC or a good member of another church.
Unaweza kuwa mshirika mzuri sana wa LTC au kanisa lingine,
But 99.9%, most likely you have never been born again.
lakini 99.9% haujaokoka.
To be born again is an encounter.
Kuokoka ni hiyo kukutana.
Hallelujah.
Amen.
When I gave my life to Jesus,
Nilipopeana maisha yangu kwa Yesu,
it was in the evening.
ilikuwa ni jioni.
And I heard people preaching somewhere and I decided to go there.
Akasikia watu wakihubiri mahali na akaamua kuenda pale.
And when the altar call was called,
Wakati mtumishi aliita watu waje mbele,
I came.
akatoka.
I don't know how I came.
Hajui jinsi alivyotokea.
But when the prayer was over,
Lakini baada ya maombi kuisha, akaangalia upande na upande,
I looked around and I discovered it was only me and the small children.
akagundua kwamba ni yeye na watoto wengine wachanga.
I wondered how I came there.
Akashangaa alifikaje pale.
But listen to me.
Lakini sikize,
When I was going home,
alipokuwa akienda nyumbani,
I was 19 years old that time.
alikuwa miaka 19 wakati huo.
When I was going back to my house,
Alipokuwa akienda kwa nyumba yake,
tears were just coming streaming.
machozi yalikuwa yanamtiririka.
Where I come from,
Mahali anatoka,
after circumcision, you are not allowed to pray, to cry.
baada ya kutahiriwa hauruhusiwi kulia.
It doesn't matter what happens to you.
Haijalishi nini kimefanyika kwako, hiyo haijakubalika, haijakubalika.
That is not acceptable. It's not allowed.
Tabu.
Where I come from, no crying.
Mahali anatoka hakuna kulia,
Hata ukikata mkono, you just look at it. You're not allowed to cry.
hujaruhusiwa kulia.
But tears were just streaming uncontrollable.
Lakini machozi yalikuwa yanatiririka bila kuzuilika.
And in my life, the first day,
Na kwa maisha yake siku ya kwanza
I was happy.
alikuwa na furaha.
I didn't know what it means to be happy
Hakuwa anajua nini inamaanisha kuwa na furaha,
because of the environment that I grew up.
kwa sababu ya mazingira aliyokuwa amekulia.
The first day, I felt the warmth
Siku ya kwanza kuhisi joto
and encountered the love of this supreme being.
na kukutana na upendo wa kiumbe kilicho juu. Amen.
Nothing can take that picture out of my life.
Hakuna kitu kinaweza ondoa hiyo taswira kutoka kwa maisha yangu.
And the next encounter I had
Na hiyo kukutana ingine ilikuwa
is when Jesus himself visited me
wakati Yesu mwenyewe alinitokea
in a small room.
Ndogo,
It didn't have any cement on the ground.
haikuwa imepigwa plasta chini,
It was in a pathetic situation.
ilikuwa katika hali tata sana.
And Jesus came to tell me one word:
Na Yesu akaja kuniambia neno moja, niko hai.
I'm alive. That has kept me alive up to today.
Hiyo imenihifadhi kuwa hai hadi leo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because he came himself
Kwa sababu alikuja yeye mwenyewe na akaja kuniambia jambo moja, niko hai.
and he came to tell me one thing: I'm alive. Those two things have kept my faith alive.
Hayo mambo mawili yamehifadhi imani yangu kuwa hai.
Ask your neighbor, what keeps your faith alive?
Uliza jirani, nini ambacho kinaweka imani yako kuwa hai?
Those are the experiences
Hizo ndizo vitu nilikutana nazo
of people who have been translated.
za watu ambao wamehamishwa.
The kingdom of darkness does not have power over your life.
Ufalme wa giza hauna nguvu juu yako. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unafikiria nimerogwa na watu wangapi? Eh? They do it every day.
Wanafanya hivyo kila siku,
But I don't even need to think about it.
lakini hata sihitaji kuifikiria.
I am so secure because I am operating in a different government.
Niko na usalama sana kwa sababu nafanya kazi kwa serikali tofauti.
The systems of that government
Mifumo ya hiyo serikali iko tayari nashughulikia usalama wangu.
is in charge of my security. Listen to me.
Nisikize.
How many are listening?
Wangapi wanasikiza?
How many have gone home?
Wangapi wameenda nyumbani?
How many have ever gone to Mathare Slum?
Wangapi wajaienda huko Mathare slums?
Okay. When you go to Mathare Slum,
Unapoenda katika hayo maeneo
you have always to be careful because you can be marked anytime.
lazima uwe mwangalifu, kwa sababu unaweza kabwa kila wakati.
But when the president goes there,
Lakini rais akienda hapo, je, yeye anabeba silaha?
does he carry a weapon? No.
Hapana.
Now you see him walking freely
Na unamwona akitembea akiwa huru,
na akisalimia hao majangili. Mwingine hata anaweza kuwa aliua mtu jana. He greets them.
anawasalimia.
Why?
Kwa nini?
The security. He is convinced.
Amesawishika.
The security I have.
Ulinzi alio nao.
Wale jamaa unaona wakiwa wamemfuata. Wale sita wanaweza kuhamisha Kibera yote, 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 yote na Mathare. Sita peke yake. Hahitaji 10. Wale sita wakiamua na zile bunduki zote ziko Mathare na wale watu wako Mathare wanahama siku hiyo. Those are not human beings.
Hao si watu wa kawaida.
They don't work with the flesh, they work with the spirits.
Hawafanyi kazi kwa miili, bali wanafanya kazi kwa roho.
They are able to know you have a weapon without screening.
Wana uwezo wa kujua una silaha hata bila kukuscan.
Those are dangerous people.
Hao ni watu hatari.
So when the president is walking, he's so free.
Kwa hivyo rais akitembea, yeye ako huru sana.
Can you trust the systems of God?
Je, unaweza amini mifumo ya Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu, wacha kuamka ukemea mpaka usiku. Katika jina la Yesu. Yaani mpaka ameguruma katika jina la Yesu. Pastor, is it bad? No.
Pastor, hiyo ni mbaya?
When you're growing, it's not bad.
Hapana. Wakati unakuwa si mbaya, lakini lazima ukue juu ya hilo.
But you should grow above that. I told you one day
Na niliwaambia siku moja,
how Majini came to my house
wakati wa majini walifika kwa nyumba yake,
and come from Mtwapa praying
alikuwa ametoka Mtwapa kuomba,
to cast out some majins out.
akiwa ametoka kukemea majini mahali,
And they decided to come home.
na akaamua kwenda nyumbani,
And they started opening Unscrewing my bulbs.
Na wakaanza kufungua baa.
So I woke up the first time.
Akaamka mara ya kwanza, haoni nani anayefanya hivyo.
I can't see who is doing it. And I got worried.
Na akaanza kushtuka.
I was alone in the house.
Alikuwa peke yake kwa nyumba nzima, alikuwa peke yake.
The entire house I was alone. Nobody was in the house.
Hakuna mtu alikuwa kwa nyumba.
So I tried to sleep again. They came again.
Akajaribu kulala tena, wakarudi tena.
And now the Spirit of God quickened me.
Na sasa Roho wa Mungu akamuisha.
He told me, these are those animals who have come.
Akamwambia hawa ni wale wanyama wamefika.
So when he quickened me, this is what I said.
Kwa hivyo alipomuisha, hivyo ndivyo alivyosema, nisikizeni, wakati wangu wa kulala.
Now listen to me. It is my time to sleep. If you want to unscrew the bulbs, unscrew it, but don't disturb my sleep.
Kama mnataka kufungua taa fungueni, lakini msisumbue usingizi wangu.
And anything else you want to do, do it, but don't disturb my sleep.
Na kinginecho mnachotaka kufanya fanyeni, lakini msisumbue usingizi wangu.
And I went to bed.
Akaenda kulala.
That was the end of it.
Hiyo ilikuwa mwisho wake.
They never touched those bulbs again.
Hawakugusa hizo taa tena.
They disappeared.
Wakatoweka.
I did not rebuke them.
Hakuwakemea.
I didn't say in the name of Jesus. I didn't pray.
Hakusema kwa jina la Yesu.
I told them it's my time to sleep.
Hakuomba. Aliwaambia ni wakati wangu wa kulala.
That is trusting the systems of God that are in place to protect you.
Hiyo ni kuamini mifumo ya Mungu ambayo iko katika nafasi ya kukulinda.
Hallelujah.
Amen.
You have been translated.
Umehamishwa.
Can you start trusting the government
Je, uanze kuamini katika hii serikali kwamba anakushughulikia?
that he is taking care of you? There are angels, the Holy Spirit, that is working to keep you safe.
Kuna malaika, Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi kuhifadhi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And some of you asking, but Pastor, we get attacked.
Na wengine wanauliza mchungaji, wakati mwingine tunashambuliwa.
The Bible says devil is like a roaring, is like, not a lion, like a roaring lion.
Biblia inasema kwamba ni kama simba anayetambaa.
The problem is not the devil.
Shida si shetani, shida ni mimi.
The problem is me. How do I respond
Je, najibu vipi
when I hear the roaring?
wakati nahisi kuwa mgurumo?
How do I respond
Je, najibu vipi wakati naamka leo
when I wake up today and I feel some pain on my back?
nahisi uchungu kwa mgongo wangu?
The response is what gives the devil
Majibu yangu ndiyo humpa shetani kuingia katika maisha yangu.
access in your life. You know what I said?
Nasikia kile nimesema.
The response is what gives the devil access.
Majibu yako ndiyo yanampa shetani ruhusa.
If you respond by faith
Ukijibu kwa imani,
and you say, in the name of Jesus, I am healed, devil is a liar.
unasema kwa jina la Yesu nimepona. Shetani ni mwongo, na kuhakikishia uponyaji ni sehemu yako.
I guarantee you, healing is your portion. I've seen God healing me.
Unaona Mungu akiniponya.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I remember one time Mama Laura was to be operated.
Na nakumbuka wakati mmoja Mama Laura alikuwa afanyiwe upasuaji.
And that time she was a young lady.
Wakati huo alikuwa msichana mdogo.
Na ameanza kutembea namna hii. And she was taken to Mombasa Hospital.
Akapelekwa Mombasa Hospital.
And a neurosurgeon was booked to come to Mombasa Hospital to operate her.
Na huyo neurosurgeon alikuwa ameandaliwa afike kumfanyia upasuaji.
Amen. We just prayed
Akaomba tu wakamwacha.
and we left her. And she went to hospital.
Na akaenda hospitali.
And she is on that bed.
Na ako katika kile kitanda.
She is being taken to the theater.
Anapelekwa kwa chumba cha upasuaji.
And the professor looks at her.
Na huyo wanamwangalia.
He says, where are the images?
Ziko wapi picha zake?
He was given the images.
Akapewa hizo picha, akaziangalia.
He looked at them. He said, I want a recent one for now.
Nataka ya sasa hivi sasa, kabla niende kwa chumba.
Before I go to theater. She was told it's 50%, eh? 50-50. Yeah, if you go there.
Akaambiwa hiyo ni 50-50 ukienda huko.
And when the picture was taken,
Na wakati hiyo picha ilichukuliwa,
the professor started screaming.
huyo profesa akaanza kupiga nduru.
What is happening?
Akauliza nini inafanyika?
Hii picha ni yake. Anaona kama watu wamemletea picha ya mtu mwingine. Eh, ni yake. Na ingine ni yake. Eh, ni yake. He said, what am I operating?
Akauliza nini napasua?
Alirudia barabarani akiwa kwa ile kagari. It's only God who can do that.
Ni Mungu pekee anayeweza kufanya hivyo, hakuna mwingine.
Nobody else. So this God is real.
Kwa hivyo huyu Mungu ni mkweli.
The problem is not with God. The problem is how do I react
Shinda haina Mungu. Shinda ni je, najibu vipi
when the devil screams out there?
wakati shetani anapiga nduru pale?
Ambia mwenzako, shetani huwa anapigia nduru nje. Ukimruhusu anakuja. Let's stand up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Tell your neighbor, you can keep devil outside as long as you want.
Ambia jirani, unaweza peleka shetani nje kama tu unataka.
You are being translated.
Umehamishwa.
The government of God is working.
Serikali ya Mungu inafanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
I want to listen to me.
Nataka unisikize.
You can make a decision
Unaweza fanya uamuzi.
and say, I believe God.
Nasema naamini Mungu,
This and this is going to happen.
hili na hili litafanyika, hili na hili halitafanyika kwangu.
This and this cannot happen to me. That must come from here.
Hilo lazima litoke hapa,
And I guarantee you, God will protect you.
na kuhakikishia Mungu atakulinda.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ,
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo,
I want to thank you for the privilege and the opportunity to be gathered in your presence.